E bwana, tarehe 18 tulikuwa live kwenye special comedy ya Nalimi inayokwenda kwa jina la Moyo Wangu Umekukataa. Tulikuwa pale PSSSF Commercial Complex na mambo yalikwenda vizuri, tulikuwa pale, lakini tukupata bahati ya kuzungumza naye, kwa hiyo tukasema tuje tuzungumze naye ili tuweze kupata follow up ya kile ambacho kilifanyika. Mbuna BM, niko na Chief Bwela kupitia Mwananchi Digital. Endelea kulike, share na comment. Tuko hapa na ndugu yetu Nalimi. Inakuwaje mzee?
Kama kawa mzee wangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Jambo la kwanza ni special ambayo ulifanya ile Moyo Wangu Umekukataa. Wewe kwa mtazamo wako, mapokeo na matarajio yako vilishabiana?
Mimi naweza nikasema kwanza kabisa namshukuru Mungu. Kwa sababu unajua kwenye special kikubwa ni content yenyewe. Na watu inabidi waelewe kitu kimoja kwamba special unajua ni it's like a movie, unaelewa? Yaani ni kama album, lazima ujue, tujue unazungumzia nini. Yaani sio tu kwamba pale ni kama vile hata kuna wimbo actually, sio kwamba mtu ana rap tu. Yeah, I mean no ma, napiga risasi nyumbani kumejaa manini, yani unakuwa mtu ana topic nyingi, hatuelewi anaimba nini. Ana rap kinyama lakini hatuelewi anaimba nini. Kwa hiyo special lazima iwe na concept, unazungumzia nini. Ndio maana ukiona special yangu mimi, Mungu ni mwema ulikuwepo, kwamba ilikuwa ni kuhusu mimi sana. Story yangu, you see. Kwa hiyo nimeanza, nimewazungumzia Watanzania kwa sababu who am I? Mimi ni Mbongo, sivyo? Ndio maana naona naanza na tell ucheshi kuhusu Watanzania na maisha yetu. Leo naona nazungumza sijui maisha yangu before comedy, nazungumza sijui biashara, sijui nini nini, nakuja na end na close na tell story yangu mimi before naingia yani nilivyoingia kwenye comedy, changamoto, what happening, you see, mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo special technically lazima iwe hivyo. Na nachoshukuru mimi ni kwamba unajua sometimes nakuwa nervous kidogo, unajua zile. Lakini nachoshukuru nimeweza kudeliver ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo asilimia 80 naweza nikasema content imeenda kama vile ambavyo niliplani. Ushanielewa? Kuna vitu vingine ni challenge bado, kwa sababu mimi nilijaribu kwenda katika njia tofauti. Kwa maana hata viingilio uliona viko tofauti, venue, kila kitu, kwa sababu sidhani kama kuna mbongo individual amejaribu kwenda kufanya show kwenye venue kama ile. Sidhani. Na sijui kama itatokea pia hapa katikati, kwa sababu watu waoga. Waoga kwa sababu hawataki kujaribu. Kaka, mimi nikwambie kitu kimoja, si mbona hii game yetu tunaongea leo 2022. Hakuna mtu ambaye atatumwa atakuja kuikomboa hii game wala kubadilisha chochote. Ushanielewa? Yaani inabidi tu ifike mahala mtu tu atoke akafanye. Hakuna mtu atabadilisha kitu. Yaani anatoka wapi? Kwa mtu atoke Kenya ndo aje aseme sasa inabidi sisi hapa tuanze kuambia watu walipe shilingi 30,000. Au unategemea audience atakuja atasema jamani, mmelipisha sana 10,000, wekeni 70,000 sasa hivi. Hakuna kitu kama hicho. Tunajaribu kukuza thamani katika namna zote za maumivu za nini. Ndio maana nimesema nasikitika kuona mchekeshaji ambaye yaje hata kuandaa birthday party hajawahi, lakini anadhihaki jitihada ambazo zinajaribu kufanyika. Mimi nakwambia kitu kimoja, hakuna mtu hata mmoja, sawa, narudia tena maneno, ambaye atatoka popote aje abadilishe chochote kwenye game yetu. Ni sisi. Ushanielewa? Sisi inawezekana ndio ikawa generation ya kwanza au kizazi cha kwanza kuipeleka hii game mahali. Hatuna sehemu ya kulifaa. Ushanielewa? Mimi leo naenda kufanya special. Kuna comedian wanakuja kuniangalia, sivyo? Ambao labda ndio wenyewe wameanza career, wengine wana muda fulani. Lakini miaka 5 nyuma labda hakukuwa na hii experience kabisa. Ushanielewa? Na hakuna watu waliopita nyuma yetu waliofanya hichi kitu. Kwa hiyo sisi ndio generation ya kwanza ya kuitoa hii kitu kuipeleka mahali fulani. Tufanye hivyo kwa sababu tukiendelea sisi kudhani kwamba naona tuingie kibiashara, hata namna ya kuwaomba watu watusapoti, tuwafundishe watu kununua bidhaa, tusiwafundishe watu kwamba inabidi tu wafike, yani kwamba mimi sitaki twende kwenye direction ambayo mziki umeenda. Sawa. Mziki ulienda kwenye direction nzuri sana, alafu baadaye hapa katikati kuna kitu kimemess. Mwanzoni ilikuwa thamani ilikuwa inaongezeka. You remember Diamond anafanya show ya kulipisha watu 50,000 ni muda. Ile movement ingeendelea, leo wasanii walikuwa wanalipisha watu hata 300,000. Sijui unanielewa?
Lakini watu wana take it personal. Yaani mtu anaona kama anatafuta tu namna ya kukosoa, anatafuta tu namna ya we yule nini yule nini. Take that. Ondoka nayo, thamani ingeenda hapo. Mimi nakwambia kabisa kuna watu wangelipa leo hata 200,000 kumuona artist. Lakini kwa nini leo msanii wa muziki ambaye ni A-list akiwaambia tu watu walipe tu 10,000, kuna watu wanakunja roho hivi. Watu wanaona bana hii bana mbona kama kubwa. You know what happened? Tunakuwa tuna tabia watu, mimi naona tunachokifanya ni kwamba hatufundishi watu kununua bidhaa ya sanaa. Mimi siungi mkono swala la kuona mimi kuna show ya A-list musician. Mimi napenda muziki, mimi shabiki wa muziki kinoma. Ila swala la kuwaona A-list musician 7 stejini au 10, alafu mtu anaambiwa alipe shilingi 7,000 sijui 10,000. Hapana, kwa kweli. Mimi bana sijui, lakini mimi naona kama da, yani ni hapana, yani huyu mtu basi kama anawapenda wasanii kweli, kama shabiki, hebu tumfundishe kulipa. Alipe kitu mwanangu. Kwa sababu nakwambia hivyo, kama leo mimi naenda kuwaona wasanii wa muziki A-list 10 kwa shilingi 7,000. Mtu mmoja akiandaa show yake ndaenda kulipa 10,000. Sinasema tu nasubiria mimi ndawaona wote wale kwa shilingi 7,000. Hata bure mara nyingine kuna event za hivyo, sio? Sasa game inaendaje? Struggle haiwi kwa mtu anayeandaa event. Struggle sio kwa sponsor, kwa sababu yeye ana win cloud. Artist wewe, future ya biashara yako ni ipi? Sio, unanielewa? Mimi ndo naona tabu hapo. Na ndo maana maybe saizi hatuoni show za wanamuziki individual, mtu akijitoa akifanya tu umeona anaandika push. Wangapi kama yeye? Same to comedy now. Tumeanza kuwalipisha watu 10,000 kwa 20,000 tangu mwaka 2018 tunaanza Cheka Tu, wakati ule tukafanya watu baki, ushanielewa? Baada ya miaka 5 mbona kila kitu kimepanda thamani? Yaani chumvi imeongezeka bei. Sisi tuna venue ile, hiyo venue ipo, hatuwezi kuiongeza upana, lakini sasa tunaongezaje thamani humu ndani au mapato au something? Lazima tucheze tuna hizi interest na nini. Sio kwamba interest ndio zitabadilisha maisha, no, lakini thamani inaongezeka. Meaning kama show tutakubaliana leo tukaongeza labda leju la kiingilio, nitaonekana leo mtu wa ajabu sana kuongea maneno, lakini after maybe miaka 5 mbele watu watanielewa. Inampa kazi rahisi sana huyu individual comedian akitoka kwenda kufanya jambo lake. Ushanielewa? Inakuwa rahisi sana. Sasa tunang'ang'ania pale kwa sababu sisi eti akili zetu tunatamani tu tuone sisi hatujali chochote. Yaani sisi tunachotaka tu kwamba oya, nyomi nyomi nyomi. Kama hawa watu hawajui kulipa, kama hawa watu hawatuwafundishi kununua hii bidhaa, niamini mimi, every day tutaka tunajiprove wenyewe tu kwamba tumejaza watu wengi sana venue, tumejaza watu wengi sana venue, lakini thamani ni nini? Na ndio maana mimi wakati nimeandaa hii event tulikaa chini mezani mimi na watu ambao tumefanya nao hii project wanazengo, tumekaa mezani tukasema, mimi ndo nalize bwana, hebu mimi nataka tujue thamani yetu ipoje. Sawa, mimi I believe kwenye art yangu kwamba hii art mimi naiona thamani yake iko hapa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema bwana, tuipe thamani hii art. Kwa yote yule ambaye ananifuatilia mimi katika maana ya sanaa yangu nayoifanya, labda anajua thamani, si ndivyo? Hebu tumwambie kwamba hii art ili aje aione anaweza achangie kiasi hiki, tuone inakuwaje. Kuna watu wengi sana walikuja na bei elekezi, bwana teni teni hapa si nini nini nini. I know sikufanya vile kwa sababu eti siwapendi au sijui namna gani vipi kwa eti kwamba najifanya nani, hapana. Lakini tunajaribu tukuze hii kitu. Kila kitu kimepanda bei. We are trying to build new journey. Ushaelewa? Twende kwenye njia nyingine kwa sababu sasa thamani itaongezekaje? Nani atafanya chochote mzee? Yaani nani sasa? Hata kwenye special event kama hivi tukienda kwenye direction ile ile. Sasa tuna sell vipi bidhaa? Ushanielewa? Watu wajifunze kununua. Mbona watu tukienda bar tunakunywa bia za 60,000 hatulaumu? Eh? Sisi ni starehe ile. Hatulaumu mtu yoyote. Oh, mwanangu ilikuwa noma. Alafu mtu yuko plug, oh mwanangu nibaki na buku 5 tu leo asubuhi mwanangu, hata supu sinywi. Alafu alaumu chochote, ushanielewa? Kwa nini kwenye sanaa hii inaonekana kama hiyo hela ni nyingi sana? Maybe sawa. Sio mimi wanasemaga saizi muda bado na nini. Lakini mimi nakwambia hakunaga muda sahihi. Yaani muda, yani kuwadia. Hakunaga kitu kama muda kuwadia. Sisi ndo tunatengeneza mazingira tunaonekana muda sahihi. Kwa sababu mimi nakwambia hata hii game, hata hii special nafanya ama comedy ilipofika hapa, sidhani kama mtu alikuwa anafikiria mwaka 2022 tutakuwa hapa. Lakini ndio umefika.
Kwa hamnaga kitu kama, yani sisi ndo tumetengeneza mazingira kwamba now tuwe tu hapa tulipo, si ndivyo? Kwa hiyo mimi nikianzisha hii movement, sitamani nione movement inakwama. Mimi nataka kama ni watu waje tukae mjadala hapa tu discuss kwa nini sisi tunaendelea ku price the same comedy yetu na huu ni mwaka wa 5 straight. Labda tukae tuwe na mijadala kama hiyo. Hofu yetu ni nini sana? Ushanielewa? Kwa sababu 2018 mpaka leo miaka mingapi? Kama mitano tunaweza tukahesabu. Sasa kila kitu kimeongezeka. Kwa nini sisi tunabakia pale? Tujifunze kuongeza thamani, na ndo lengo la mimi kufanya hichi kitu nilichokifanya. Thamani iongezeke, watu wajue kabisa kama hawa watu sasa hii ni kazi sasa. Yaani ni kazi rasmi, ndo kitu chao. Ushanielewa, wamesha invest nao, sasa sisi tunatumia muda, tunaandaa materials, tunafanya kitu gani, ushanielewa. Watu waje walipie bidhaa, wapate service nzuri.
Kuna siku uliandika kwenye mtandao wako ukaandika comedians acheni unafiki.
Yeah, it's what I'm trying to explain hapa, kwa sababu mimi sitamani muone mtu anachukulia poa hii movement. Hamna mtu atanielewa sasa hizi. Mimi nafanya special naonekana kama kichaa hapa. Hamna mtu atanielewa sasa hizi. Nachosikitika kumuona comedian naye haelewi vile vile. Ndio kinachonichekesha kwamba hata yeye naye anakuwa haelewi. Mtu wa kawaida asipoelewa ni sawa. Sasa nashangaa kuona watu wanaelewa, alafu anatokea mtu ambaye yupo ndani ya industry ana take easy, anaongea cheap blunder tu like kama sijui, yani anaona kama wewe unajifanya nani, kitu ambacho ni kibaya sana. Mbaya zaidi unakuja kwenye show. Sasa unakuja kwenye show yangu kufanya nini kama umekuja tu ili unichole? Si ulale kwenu. Kama hujaja ku learn, hujaja kuenjoy, so umekuja kufanya nini? Ni vitu vya ajabu sana. Kilichonichekesha na kunisikitisha ni kwamba na invite watu kutoka side zote, side za comedy, yani huyu comedian. Mimi naongea na comedian yoyote. Sawa, naenda kwenye show yoyote, naenda kuangalia show. So naishi kwenye dunia ya comedy, sio? Nasikitika kuona eti unaweza kumuita comedian kutoka sijui platform fulani, alafu watu watengeneze mazingira asije kufanya. Nasikitika kuona hicho kitu. Asa unamzuia huyu comedian, unaweza kumlipa kitu gani? Tukikuuliza utamlipa nini huyu comedian, utatujibu? Hiyo hela unaomlipa wewe una uwezo, anaweza hata kusurvive mwezi. Wewe ukipewa hiyo hela unaweza kusurvive mwezi mmoja. Alafu unamkataza udogo kuja kufanya pale. Alafu ni mtu ambaye anaanza career. Mimi nasikitika kuona sasa unawezaje kumzuia udogo, anajitafuta. Bro, mimi swala la kuwaweka watu kwenye show yangu waje wafanye haina maana kwamba mimi nashindwa. The plan was niende mimi ni music, music, music Nalimi apande amalize show. But tunajaribu kutengeneza kwamba tunapeana nafasi. Ushanielewa? Tunapeana nafasi tu, yani kwamba hii ni event tayari. Kama hii ni event tayari, aitwe fulani naye aje afanye, you never know, labda hapa ndo anaweza akawa naye tobo lake labda, au fulani akamuona ambaye ndo mtu potential, then akamshika mkono siku zijazo. Wewe si hii move, yani ninachojaribu kusema ni kwamba najaribu kuchukua mtu akae pale na yeye tubebane, yani hiyo ndo movement inatakiwa iwe. Wewe unamkataza kuja kwa sababu wewe una personal conflict sijui na Nalimi. Sasa yeye zinamhusu nini udogo? Hazimuhusu chochote. Una build nini? Kwa nini una preach hate? Inasaidia nini sasa? Kwa nini unakuwa personal to a point ambayo hujali hata future ya mtu mwingine? Unamlipa milioni mtoto. Sasa kwa nini wewe umpe hata nafasi aende akatafute chochote pale? It's not fair. Alafu unakuja unanichekea chekea usoni. Sasa unacheka nini? Unacheka nini sasa? Si ukaushe unune. Yani better, yani kama unajaribu kuwa mnafiki, yani be real tu hata kwenye unafiki wako. Yani kaza, yani kwamba wewe mimi ndo hivi. Baridi. Mimi ninachokiamini hakuna haja ya kupendana. Yani wewe hauna haja ya kunipenda mimi. Sawa. Angalia tu jambo, wewe niangalie mimi katika aspect ya comedy. I have my friend, wewe ukiona haiwezekani kuwa mimi kuwa mwanao, sio tatizo, lakini tujitahidi sana tutengeneze hii game yetu ikae sawa sana. Tujitahidi sana kwa gharama zozote ambazo tunaweza ikae sawa. Itakavyo mess game, usitegemee kwamba wewe utabaki sawa. Ana lose kila mtu. Ushana, yani Jay-Z kuna ngoma yake ya Family Feud anasema hakuna mtu ana win kama hakuna maelewano kwenye family. Hakuna mtu anaye win hata mmoja. Ushaelewa? Yani hata yule mshikaji ambaye anampiga mke wake afu anaondoka aenda kazini, usidhani kule kazini anakaa kwa amani. Yeye mwenyewe Unaona, kwa hiyo huyu amemind, ana hasira, wewe umeondoka na hasira, watoto wamekumind, mshua umemzingua mazao wao. Kwa hiyo yani everybody ana lose hapo. Kila mtu ana lose yani, ushanielewa? Tupige game au vipi bana? Tu focus na comedy. Tusifocus kwenye maisha personal, mimi simpendi huyu, simpendi huyu. Kama anachokifanya kina make sense, let's move. Sawa. Cool.
Sawa sawa. Step inayofuata ni nini baada ya comedy special hii?
Actually siwezi kusema mambo mengi hapa, kaahidi vitu vingi afu ikawa mambo ya wasanii bwana hawa ndo walio saundi nyingi. Lakini natamani niendelee na move. Natamani niendelee na move. Natamani naendelea sana kumove kama individual. Bidi nimejitoa muhanga na natamani watu waanze kuona kwamba comedy ni jambo la mtu mmoja. Yaani hiyo ndo ukweli wa stand up comedy. Stand up comedy ni figure mmoja ambaye ndo maana anapandaga mmoja stejini, unateseka pale na jokes zako, unaondoka, sivyo? Ni sio kikundi cha ngoma. Na mimi ninachojaribu kutengeneza ni hii perception. Watu waelewe kwamba okay, comedian, stand up comedian ni jambo la mtu mmoja mmoja, so atasimama yeye atafanya. So movement yangu mimi itakuwa hivyo. Kwa hiyo maybe kinachofuata hapa nitafanya VIP shows kadhaa au nitakuwa nafanya kwa specific crowd. For instance, najua kuna watu wengi walishindwa kufika kwenye show kwa sababu the price was high. Sio kwa ubaya, nilikuwa najaribu kutengeneza kitu na ndio ninachojaribu kutengeneza kwamba tuipe thamani na nini. Lakini maybe anytime from now unaweza ikafanya show ya design hiyo pia kwa specific group. Inaweza ikawa chuo, inaweza ikawa ni watu labda nikaweka seti amount labda ya chini ama nikaenda VIP show. Kwa hiyo itakuwa hivyo, lakini tegemea kuona project nyingi sana za Nalimi as individual stand up comedian. Lakini pia nafanya production sasa hivi, niko location na shoot series fulani zitakuja za online, za TV. So hapa kwenyewe na kazi ya watu naandika script hapa, nategemea kushoot anytime.
Shukrani sana Nalimi, na lolote ambalo unaweza kuzungumza na mashabiki wako, lakini pia wakereketwa wa industry ya comedy ambao wanakutazama sasa hivi.
Kwanza kabisa, mwisho kabisa, si ndio? Nadhani watu tu focus kwenye comedy yenyewe, yani tuzungumze comedy, alafu tuzungumze comedy kwa ukubwa. Sasa hebu tuache tusifikirie tu kwamba, hebu tufikirie comedy tunaikuzaje. Yani mimi ndo nataka tukae kwenye hiyo line hapo. Mimi sitamani kuona tuna discuss vitu vidogo sana, yani kama tu na wanapitaga kwa madogo wana discuss tu mijadala yao michache si midogo, yani tu kwamba amechekesha, chekeshi, amechekesha, joke yako nzuri, joke yako sio nzuri. Sasa hiyo mijadala itoke, yani tujadili, oe tunafanyaje hii game, tunauzaje hizi kazi, tunauzaje special, au tunaongezaje thamani ya game yetu, nini kiongezeke. Sawa, comedian wafikirie sana, tuifikirie East Africa, tuifikirie Afrika, twende duniani. Hatuna muda yani, si unajua tuna delay nini? Yani ukifikiria tunachosubiria hata hakieleweki. Unajua kwenye hii game sometimes unakaa alafu mnahisi kama kuna kitu mnakisubiri. Technically hamna mnachosubiri chochote. Kinachosubiriwa hapa ni wewe kuamua kufanya. Mimi natamani nione watu wanafanya special. Natamani nione watu wanafanya special sana, itasaidia vitu vingi sana. Awareness. Na nachojaribu kumaanisha ni kwamba watu waanze kujiangalia, yani kwamba mimi nasimamaje, mimi nasimamaje. Every day unaamka tu wewe unasimama unawaza tu kwamba nika perform kwenye platform. Una miaka 5 kwenye hii game, sijui 6. Sasa kwa nini wewe uhisi kama inatakiwa utoke huko? Technically unakaa kwenye platform mpaka leo unafanya nini? Miaka 5. Huyu dogo alianza leo naye mnabana naye tu hapo hapo. Sasa tofauti yako wewe na yeye ni nini? Ondoka pale. Sasa wewe kila siku una perform dakika 7 tu kile hizo hizo, wewe ni miaka 5 mfululizo. Nenda kakue kule na kuhakikishia kitu. Yaani hata kama watu wanahisi sometime, mimi nitakiwa nitoke nikafanye movement nikiwa tayari. Hakuna utayari. Niamini mimi, hata ukae miaka 20 kusubiri kufanya special. Siku unaenda kufanya special ndugu yangu, ujue kabisa ugumu wa kuandaa event uko pale pale. Yaani unaichelewesha tu struggle. Kaka, struggle haikimbiki. Yaani huwezi kukimbia. Ni unachelewesha tu. Kwa hiyo be flexible, amini kwenye talent yako, nenda kafanya, jaribu vitu, jaribu vitu, you never know. Sawa. Nalimi kafanya katika nafasi yake, maybe wewe ukafanya kwa ukubwa zaidi, sawa.
Tuandae content hii. Sawa, sitamani mimi nimuone mtu saizi anafikiria tu kuandaa tu dakika 5 akachekeshe pale, wamshangilie shangilie aondoke. Unakuwa vipi? Tengeneza content hii, anza kujifunza kuandika special move. Audience wajifunze kuaccept pia. Mimi natamani, ndio maana kwenye interview nilikuwa nasema kwamba mtu yule anayesema bongo hamna comedy sijui kitu gani, natamani atoke yule mtu aende kwenye event aongee kutokea kwenye uhalisia. Usiongee tu kwa sababu jirani yako kaongea unamsupport. Nenda kaangalie hii sanaa wanaofanya watu ina thamani, inabidi sisi kweli tulipe hii amount tu waone au vipi? Kwa hiyo watu watoke nyumbani wakaone. Mimi niliwaambia siku ile pale mwisho na namaliza show, usitegemee hata siku moja kama hii story ya Watanzania itasimuliwa na Kevin Hart. Ni uongo. Watakaoisema hii story ni Watanzania ambao ndo sisi. Technically hamna comedian wengine. Sisi ndo comedian wa nchi. Unajua sometimes mtu akikaaga hivi anahisi kama kuna stand up comedian mahali fulani. Hakuna mwingine, ni sisi. Yaani it's whether you love me or not. Lakini jua kabisa comedians waliopo ni hawa. Kwa hiyo at the time kama wewe unataka comedy, kuwa sehemu ya safari. Kuna mtu mmoja atakuwa proud sana kuniona mimi siku moja niko Hollywood. Sawa, anafanya special sijui Madison Gardens sijui wapi. Aliwahi kuhudhuria kwenye special yangu. Unajua na feel good kiasi gani kwamba ah man, niliwahi kumshuhudia huyu jamaa akifanya jambo lake siku moja. Hata yeye anakuwa proud. Hata ni kama vile wewe ukiona madogo ambao alikuwa anasoma tu unamfundisha fundisha afu amefaulu. Kuna kitu una feel like dogo amenifurahisha, you see? So kuwa sehemu ya mafanikio. Heroes wanatengenezwa. Unaga heroes wanatokea tu. Yesu mwenyewe ana struggle mpaka watu ana ile amepata nyomi nini wafuasi. Oh, amepambana ujue. Hakueleweka, hakueleweka, kaeleweka. Here we are, man. So let's focus bana. Tuwe positive sana inapokuja swala la comedy. Yeah, unafiki wa kipumbavu pumbavu afu bado umaskini ni mwingi, mimi sioni hata kama una maana yoyote.
Sawa bwana, nikushukuru sana Nalimi, bwana Nalimi Joseph tumezungumza naye kuhusiana na comedy yake ambayo ilifanyika tarehe 18. Sisi tulikuwa kwenye red carpet, tunaendelea na harakati za kusogeza comedy kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sisi kwa upande wetu kama Mwananchi Digital, mimi ni Mbunda, tulikuwa mwanangu Chief Wela.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.